Ulevi wa matajiri ni tofauti na maskini. Ulevi wa matajiri, wanakunywa mapombe yameenda shule, yana majina ya Kiingereza. Yaani hata ukienda baa hawaagizi Kiswahili, wanaagiza Kisomi, utasikia waiter. Mapombe yana majina, sitaki kutaja, tuko live, tusipambane na makampuni ya watu, lakini mnayajua. Pombe za wasomi wananywea sehemu, wanapigiwa na muziki na mataa yaliyofifia ili wasisumbuliwe walevi, wanahudumiwa na mabinti walionyang'anya nguo za wadogo zao. Yaani wako pale kuwahudumia walevi wastaarabu. Ndio hizi pombe za wasomi wenye fedha, lakini wako walevi wa kiwango cha kati, middle. Hawa wanakunywa pombe. Sisi kwetu kule tunaita viroba. Kuna pombe fulani zinawekwa kwenye vikaratasi, vipaketi. Unaweza ukaweka mfukoni, unaweka popote. Yaani ni pombe ambayo haina special area. Unaweza ukanunua, ukabeba mfuko ambao unanyonya, unakula, unaenda. Wanakuta tu mtu unabadilika tu miguu, uko unatembea, uko na yes. Yaani hiyo hao ni pombe za watu wa kawaida. Lakini kuna pombe za masikini. Hao wanakunywa pombe zinaitwa chang'aa. Yes. Gongo. Hawa hawana special area nao. Hata tujumba twao wanatonywea tuko hovyo hovyo hivi. Na hata mpikaji hajulikani kama leo atapatia au atakosea. Ndio maana hizi pombe huwa zinaonjwa ili tujue ulipatia au ulikosea. Kwa lazima watafute mzee mwenye mdomo wa TBS. Kwetu tunasema TBS, shirika la viwango. Hapa linaitwaje? Yes, wale wanao test. Kwa kuna wazee vijijini ndio shirika hilo. Wakisema iko sawa, kwa wengine wote wanakunywa iko sawa. Pombe za watu maskini, lakini alielewa za wastaarabu, alielewa za kati, alielewa za masikini. Wote ni malevi, wote wanatembea njiani wanachora zigizaga, wote wanaimba nyimbo hazina manoti, wote wako tofauti kabisa. Lakini ulevi unamfuata mtu kulingana na. Kwa hiyo hata umalaya, kuna malaya wa viwango, wao wanakutana kwenye mahoteli, malaya wa viwango. Kuna malaya wa kati wanakutana kwenye tugesti bubu, yani tugesti twa kawaida, roji. Kuna malaya choka mbaya, wao wanakutana kwenye mapori, kwenye mabali huko, kwenye manini huko. Yani ni wale malaya choka mbaya, lakini wote ni malaya. Wote kuathirika na ukimwi ni kule kule. Ulale hotelini, ulale gesti, ulale kwenye mabushi, bado wewe ni malaya tu. Lakini umalaya unamfuata mtu kulingana na. Ndio maana umalaya wa mjini ni tofauti na kijijini. Mjini lazima uchunwe. Tanzania tunasema kuchunwa, yani kutolewa ngozi. Lazima yani ukamuliwe kweli kweli. Wanaweza kuchukua mshahara wote ukarudi na trouser nyumbani. Malaya wa mjini. Kuna malaya wa mjini wamejengewa mpaka nyumba. Yaani yeye anayemjengea amerent, alafu anamjengea kahaba nyumba. Ndio ujue malaya wa mjini mpaka utaitika abe, wanachukua kila kitu. Ni malaya kweli kweli, wanajua kuzitafuta hela. Kuna watu wanapanda matatu lakini kahaba wake kamnunulia gari. Kahaba wake, watoto wake wanasoma shule nzuri. Ndio maana juzi wakati naanza nikasema wakati mwingine dhambi inaondoa ufahamu. Yaani akili inakamatwa mpaka kule nyumbani tuna Kiswahili tunasema unakuwa zezeta. Yaani unakuwa zuzu, unakuwa nini huku mnasemaje? Zuzu inaeleweka.
Yaani unakuwa lisusu fulani hivi. Kwa sababu wewe akili ya aina gani? Wewe unafanya kazi, wewe ni mfanya biashara, wewe unatafuta fedha, watoto wako wanasoma shule za kawaida. Alafu watoto wa kahaba, watoto wa malaya umewapeleka international. Hivi kweli wakati mwingine mpaka nasema hivi, wanaume tunarogwaje? Aliyeturoga nani? Damu yako inateseka, damu za wenzako zinakaa vizuri. Wanakaa nyumba nzuri, wewe ya kwako inakosa mpaka stima. Wakati kule umewanunulia, umewawekea mpaka wifi. Yaani watoto wako wa damu wanapata tabu. Dhambi huwa ikikamata, inakamata ufahamu kabisa, unaondoka. Kwa hiyo malaya wa mjini wanajua kuzitafuta. Sio kuna wanaume hapa hawajawahi kununua viwanja, sio kwamba hawapati hela. Malaya wananyonya zote. Chukua zote. Alafu nakuja hapa, wachungaji mniombee, hela sizioni. Huzioni. Nyosha ruga, huzioni namna gani? Yale majini watu unayokaa nayo yanayochukua pesa yako, ina maana huyaoni. Sisi hatukuombei kwamba Mungu akupe hela, alishakupa. Tunakuombea pepo la umalaya likutoke. Likisha kutoka, mbona hela unazo? Tena kuna watu ni wachakalikaji kweli, ni watafutaji kweli. Katika watu walio na sifa ya kutafuta hela ni Wakenya. Wakenya ni nchi inaongoza kwa utafutaji. Ndio maana mpaka kule Tanzania ukitaka hoteli yako iende, mpe Mkenya awe meneja. Utalaza watu mpaka utaweka mizani mlangoni kwamba wazito msiingie, mtavunja vitanda. Wakenya wako serious kwenye kazi. Ukimpa Mkenya kazi, hiyo lazima iende. Wako smart. Sasa sijajua kwenye matumizi. Sijajua kwenye matumizi ya hiyo salary. Sasa huko mimi siendelei. Kwa sababu sio nikawakosea nikakosa nauli. Huko sijajua. Muulize jirani yako labda akusaidie. Mwambie uko smart kwenye kutafuta hela. How about matumizi? Anasemaje? Usiwaulize wadada, nasema wanaume. Wadada si ndio haya matax collector? Wadada si ndio hawa wanaotufilisi hawa? Nyie wanawake kuweni na huruma. Mtaua hawa wanaume hawa, mtaua hawa wanaume hawa. Kuweni na huruma jamani, kuweni na huruma. Tafuteni hela za kwenu. Sisi tuwe tunaongezea tu kidogo. Sasa ndo kila kitu. Ndio maana hata niliwaambia wale wanaoendesha tukutuku, wanaoendesha bodaboda, nikamwambia vijana wangu, ukibeba kiumbe kinaitwa mwanamke, chukua hela mapema. Ndio. Niliwaambia ukibeba kiumbe kinaitwa mwanamke, chukua hela mapema. Vinginevyo wana tekniki. Wana tekniki ya kutembea bure kwenye bodaboda. Akianza anakaa vizuri, akikuta mnasogea kidogo kukaribia, amekukumbatia. Unamuuliza we, kwani anasema naogopaga bodaboda? Umeogopa toka kote kule unakuja kuogopea hapa.
Akiona ndo anakaribia kabisa kabisa kushuka, ndo anakukumbatia, anaweka na kichwa juu ya shingo yako. Nywele zake ziko kwenye shingo yako. Kijana anaanza kukosea gia za mbele, anapeleka nyuma, moto si wapi, mambo yameanza kuharibika. Anamfikisha mwisho wa safari. Kijana amesahau kuchukua fare. Anaanza kumwambia, unaweza kunipa namba yako? Sasa we kijana unatafuta namba yake ya simu. Wewe unataka kuwa msajili laini za simu. Unataka kufanyaje? Kwani unakuwa mwizi namna hiyo? Yaani unachukua namba. Kwani wewe unafanyia Safaricom? Unafanyia Airtel? Unachukua namba za nini? Wengine bodaboda sio zao. Bodaboda ya bosi. Unatakiwa kuleta hela. Utapeleka namba? Ndio mimi nawasaidia kama baba yenu kwamba chukua hela mapema. Akikukumbatia useme kumbatia tu, hela ninayo. Akiweka shingoni mwambie lala na usingizi, mimi hela yako ninayo. Amen. Dhambi ya umalaya inamfuata mtu kulingana na maisha yake. Lakini umalaya wa kijijini wao hawana gharama. Akimnunulia ile sisi tunaita mishikaki, nyama choma ile. Nyama choma tu akamkatia hapo ya 500, basi wanaondoka nyama tu. Amemnunulia tu kasoda kamia 50, akanywa soda, sasa ananipenda, amenunulia soda hizi. Ndo anaacha shule, anapata mimba kwa tu soda tu. Kijijini. Lakini sio mjini. Dhambi. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nasema sasa uwizi unamfuata mtu kulingana na maisha yake. Ndio maana mtu aliyeko ofisini, dhambi ya uwizi inamfuata pale pale kwenye ofisi yake, kwenye kompyuta yake hapo, ongeza sifuri, jaza hapa, nini nini, sema tulisafiri, tulienda Mombasa, kumbe alikuwepo hapa hapa, tulichukua mafuta, tulifanya hiki, lele, nililala hotelini, nilifanyaje, kumbe yuko nyumbani kwake. Ameandika taarifa ya uongo. Anawatumia wakubwa wake, wanasema, oh, mlienda Mombasa? Ya. Ya. Wizi. Alafu nakuja unasema namshukuru Bwana. Yaani kwa kweli Mungu amenionekania. Nimepata hela za utapeli. Muulize jirani yako, hivi uko serious na kwenda mbinguni kweli au? Muulize kabisa, uko serious kweli? Unajua shida, watu hawamjui Mungu tunayemtumikia. Sifa ya Mungu katika sifa zake zote alizonazo, anaitwa Mungu mtakatifu. Hawezi kwenda na dhambi. Sasa anawauliza, jamani, mmerudi salama? Wanamwambia salama. Hakuna mtu ameiba? Hakuna. Asa basi tuende mji wa Ai. Kalikuwa kama mji kadogo sana, nimesema jana, hakakuwa hata na fence. Lakini walipofika walipigwa paka wakashindwa vita. Ndipo mstari tuliosoma hapa, Yoshua anamwambia Bwana, kulikuwa na haja gani kutuvusha? Kwa nini? Yoshua amesahau kwamba Mungu huyo huyo amewawezesha kuangusha mji wa Yeriko, ambao ukuta tu peke yake unatosha kupitisha tukutuku juu. Lakini ilianguka. Amesahau. Anasema kwa nini Mungu umetuacha? Umeacha adui zetu wanatukimbiza. Imekuwaje? Mungu anasema sijawahi kuacha mtu mimi. Lakini mimi ni Mungu mtakatifu, katikati yenu kuna dhambi. Kuna mtu amefanya dhambi. Alafu Mungu alitumia lugha ya wingi, aliwa generalize, akasema mumefanya dhambi. Wakati dhambi ni ya mtu mmoja. Mtu mmoja. Ndipo Yoshua akasema jamani tuanze msako.
Mnafahamu msako? Kutafuta mtu kwa mtu. Nani aliyefanya dhambi? Walianza kwenye makabila. Wakagundua dhambi iko kwenye kabila la kina Zera. Wakaitwa kina Zera. Nani amefanya dhambi katikati yenu? Zera yuko kimya. Yuko hapo. Akani mwanae yuko hapo. Hawajui. Wanaanza kabila lile mtu kwa mtu, ndio wamembana sasa Akani. Wanamuuliza umefanya nini? Ukisoma ule mstari wa 19, Yoshua anamuuliza umefanya nini sasa? Sasa niseme ukweli kwamba niliiba nini, joho na nini, shekeli nini, sijui nini nini nini, viko wapi? Vimefichwa mchangani. Ya? Wapi? Nyumbani kwangu. Unajua Yoshua hakuamini kwa sababu alikuwa anamwamini mno. Kama wewe vile bibi yako alivyokuamini wakati mnaoana, alikuamini sana. Hakujua kama una mipango ya kando. Wakati mnaapa kanisani unasema nitaka mwaminifu, nitaka na. Wakati huo huo na wengine wako humo kanisani. Ndio maana siku ile nilisema kama Mungu, kama Wachina wangetugundulia teknolojia, kipatikane chombo ambacho tuwe tunakibandika kwenye moyo wako. Tukikiuliza tunaandika ana mpango wa kando. Alafu kile chombo kama na mpango wa kando kiwe kinapigwa nduru. Nataka nikwambie kuna watu sio kwamba tu chombo kingepiga kelele nduru, ila kingezima. Yaani wengine kingezima kabisa kwamba hey, huyu ni too much. Hebu mwangalie jirani yako muulize majibu yangesomekaje kwako. Au leo kwenye huu mkutano tungeviweka pale kwenye milango. Ukipita hapo kama na mipango ya kando kilie woo woo woo. Hebu muulize jirani yako, tungekuwa na wewe leo hapa. Kuna watu wangebaki kwenye magari kule. Njoo sasa hapa nasikia. We ingia ndani kuna viti. Hapa inatosha, kuna hewa. Hakuna mtu angekubali. Lakini watu hatujui. Akani akasema maneno ninayosikia ni ya kweli wewe. Akasema siwezi kuamini. Tuma watu waende wakahakikisha. Wakaenda wakafukua vitu kweli. Vikaletwa mahali yupo Yoshua. Akasema mbona umetufadhaisha leo? Watu tumeshindwa vita kwa sababu yako. Watu wamekufa kwa sababu yako. Nilisema jana ni kitu cha ajabu sana. Msababishaji alikuwa hai ambao ni innocent. Walifariki. Na Yoshua akasema hatukuachi. Si unajua kipindi kile cha zamani sio kama hiki. Mtu kikosea tunasema tubu, tukuongoze sala ya toba. Zamani hakuna cha sala ya toba. Ni mawe, moto. Wakamkamata. Sasa mimi kinachoniuma ni nini? Wakati wanamchukua Akani, hawakumchukua peke yake. Wanawaingiza na wasiokuwemo. Wanachukua watoto ambao hawakuwepo. Wanachukua ng'ombe ambazo hazikuwepo. Wanachukua kondoo, wanachukua mbuzi, mpaka mahema yalikuwa najisi kwa sababu ya mtu mmoja. Wanavipeleka bonde la Akori, vinachomwa moto, hata vitu ambavyo yawezekana watoto walikuwa wanamwangalia baba, ulifanya nini baba? Tunakufa kwa sababu yako. Ndio maana tunasema madhara ya dhambi, nataka ili likae kwenye kichwa chako. Tulikwambia wokovu wako ni kwa usalama wetu. Hivi Akani angekuwa sawa, watoto si wangekuwa salama? Amekatisha ndoto zao. Wengine waliwaza kuwa makomando, wengine waliwaza kuwa wanajeshi, wengine waliwaza, lakini ndoto zinakatizwa na dhambi ya mlezi.
Kwa hiyo tunaposema okoka, naomba hata kama hukuwa na mpango na kusihi, okoka kwa niaba ya familia. Okoka kwa faida ya familia. Huenda wewe kweli umejikataa, huenda wewe kweli umejizira, huenda wewe kweli umeona hakuna sababu, lakini una watu wanaokuzunguka. Mbona kwenye mambo ya dunia mna akili hivi? Kinachokufanya uwahi asubuhi kazini nini? Ni kwa ajili yako kweli? Wewe unakula sahani ngapi? Si ungesema mshahara huu unanitosha, nitakula miezi mingapi, siendi kazini. Lakini unawahi kwa sababu ya watoto. Unawahi kwa sababu ya ndugu wanaokuzunguka. Unawahi, unakomaa na kazi kwa sababu kuna watu vijijini kule wanakutegemea. Unakomaa na kazi kwa sababu watu wahitaji ni wengi. Sema nakumbuka niliwaambia pale kanisani. Nikasema ukiona Mungu amekupa vitu vingi, ujue una wahitaji wengi. Mungu haletaki vitu vingi kwa mtu hivi hivi. Kwa hiyo unahangaika sio kwa ajili yako. Vitu vingi duniani tunavyohangaika navyo sio kwa ajili yako. Hivi umejenga nyumba yote ile kubwa, baba, una kajumba kazuri. Sasa ile nyumba hivi kweli ulikuwa unajenga kwa ajili yako peke yako na mama mchungaji? Si mkajenga room moja tu hapo ina self basi. Kwani umejenga vyumba mbalimbali? Ni kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. Yaani umehangaika sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yetu. Ndio maana pale kuna room yangu. Pale. Unafikiri nikija safari ya pili tena nitakaa hotelini? Kuna rumu yangu.